Mtazamaji wa Truth Media, baada ya kumalizana na ndugu yangu Madevu, sasa ni zamu ya mzee wangu mzee Mwaipaya OG, mzee wa ubaya ubwela.
Kama kawaida.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu katuamsha salama siku ya Jumapili, kama unavyotuona hapa tunakunywa tangawizi hapa kupashapasha joto pale. Basi maisha yanaendelea
Mzee Mwaipaya, dunia ina pande kuu nne, lakini vilio vimeanza kusikika kwenye pande kuu zote nne za dunia.
na lazima visikike.
Wanasema Nyangumi amerudi, bahari imechafuka.
Kwanza itakiwa ungemuuliza Madevu, kwa sababu tunaona malalamiko yamekuwa ni mengi, maandamano yamekuwa ni mengi. Hivi hapa tunavyoongea hapa bado wale wanasheria waliotupiwa nani karatasi yao la posa huko kasi huko bado tena wanakaa wanataka kupeleka tena malalamiko kasi kuhusiana na mechi ya Tabora. Sasa itakiwa umuulize Mandevu wanalalamikia nini? Jambo la kwanza wanalalamika dakika, wanalalamikia magoli kufungwa,
Kazungumza dakika, kazungumza penati, kazungumza mwamuzi Kefa Kayombo
wanalalamikia nini kwa mwamuzi? Labda sasa nianze kudodosa kimoja baada ya kingine ili yani kuweka sawa ili swala hili, kwa sababu unajua watu wa Yanga wengi zaidi wamependa timu, hawajapenda mpira. Umeelewa? Kwanza mimi kwa ile mechi ya Mashujaa na Simba, mimi nilikuwa nampongeza sana Salum Mayanga kwanza kuendelea kuiheshimu klabu ya Simba kila anapokutana na Simba, kwa sababu alikuwepo kocha wa Mtibwa Sugar miaka zaidi ya 4, na tulikuwa tunaona kabisa Mtibwa akienda kucheza na klabu ya Simba, Simba alikuwa anapata tight game kwa sababu Salum Mayanga alikuwa anaheshimu klabu ya Simba. Kwenye Mtibwa alikuwa anacheza na wachezaji 7 nyuma ya mpira, wachezaji watatu mbele ndio wanafanya mashambulizi ya counter attack. Ameenda Prison, tulikuwa tunaona kabisa kwamba Simba anapata tabu zaidi kucheza na Prison kwa sababu Salum Mayanga yuko kule. Kwenye Prison alikuwa anacheza wachezaji 8 nyuma ya mpira, kina Edwin Balua, kwa sababu alikuwa ni watu wenye mbio ndio walikuwa wanakaa mawinga pembeni, umeelewa? Tukija kuangalia mechi ya juzi pale, kayoweka watu 9 nyuma ya mpira. Jafari Kibaya peke yake ndio yuko mbele pale. Nini maana yake? Kwamba yeye alishaiachia klabu ya Simba acheze mpira, lakini yeye alinde kuanzia nyuma, yani nyuma kwenye box lake pale. Sasa ameshinda kujua kwamba vipi Msia, kwamba kuzuia kule wanawezaga ni watu kama nani hawa AS Roma ile ya kina Martinez, kina Lucio, kina Gola Mpandevu, kina Samuel Eto'o, ile ya Jose Mourinho, Inter Milan ndio waliozuia nani, waliozuia nani Barcelona.
Inter Milan.
Kwa sababu ukiangalia katika ile mechi ile pale fullback alikuwa nani Samuel Eto'o. Kashinda kuelewa hivyo, kama unavyoizuia Simba lazima uwe na mikimbia kukimbia unavyokuwa na mpira, sio kutoa nje tu afu ushambulie wewe. Kuna makosa
Lakini hawa mwamuzi wanamlaumu Kefa Kayombo. Kwako wewe unaona Kefa Kayombo na Neema Wilson Mwambasha walikuwa sahihi?
wako sahihi tena wameutunza muda, na hata huo muda wenyewe dakika 15 ulikuwa mchache sana kuongeza. Itakiwa kabisa pale, yani kibao kionyeshe dakika 25 zinaongezwa, ili mradi kuleta yani kuwakomesha Waarabu yani Waarabu chwala ambao wameshaingia katika nchi yetu hii hapa hii, kwa yani wanapocheza na Simba kuwa namna hiyo. Kwa sababu kuja kuangalia huyu anazungumzia kama dakika 6 kipindi cha kwanza, yani zimeongezwa nyingi. Hajamuona yule golikipa alikuwa anafanya namna gani. Golikipa kabla hajapata kadi ya njano dakika ya kwanza na kipindi cha kwanza, mwamuzi alishaenda kumuonya kwa sababu alikuwa yani mpira wa wale hawa nani hawa nani wanaokota mpira wanamrushia mpira lakini anaenda kuchukua mpira mwingine. Kipindi cha kwanza tu mwamuzi kaenda anambia, bwana wewe mbona unapoteza muda? Alafu sehemu ya kupiga golikipa apige golikipa, anaenda kama anataka kupiga golikipa hapo anamuita beki aje kupiga nani kupiga mpira. Mwamuzi anaenda kumuonya. Na ndio maana tukapata dakika 6 na dakika kuongezwa sio za Simba, ili watu walielewe. Dakika ni za watu wote kuongezwa. So umeona mpaka hapa Salum. Ukija kuangalia kipindi cha pili ndio kabisa kipindi cha pili kama wanavyokuja Waarabu yani nchi yetu. Huwa watu wanacheza dakika 70. Kipindi cha pili yule golikipa alipopata kadi ya njano, alipata kadi ya njano, alilala kama dakika kama 5. Baadaye tena akaja kulala tena. Alipolala katumia kali zaidi hata dakika 10 mpaka madokta wameingia pale, wamemnani pale ndani ya dakika 10 pale.
Mzee Mwaipaya, tukiangalia mechi ya Mashujaa, Mashujaa walipata goli lao kupitia kwa Jafar Kibaya akiwa kapiga umbali shuti la umbali mrefu, Na magoli haya yamekuwa akimtatiza sana Musa Pinpin Camara. Tumeshuhudia hata mechi na Coastal Union aliweza kufungwa goli kama hilo, na mechi nyingine sikumbuki mechi gani, lakini goli kama hilo aliweza kufungwa. Musa Pinpin Camara kwenye magoli kama haya anakuwa ni dhaifu sana.
Golikipa wote mzuri ndio magoli wanaofungwa pale. Magolikipa wote wazuri duniani. Kwa sababu ukija kuangalia kwanza pale, yeye alishajua kabisa huyu nani, huyu Yusuf Kagoma na mwenzake yule nani Dibla Mavambo watakuwa wameshauri katika eneo lao, na walikuwa na nafasi ya kumkaba yule Jafari Kibaya. Na yule nani Pipi Kamara alikuwa anajua kabisa bana huyu Jafari Kibaya anamtafuta mtu ampasie. Lakini kumbe yeye alichoangalia kwamba bwana ngoja ni bora nijaribu hapa naweza nikapata chochote pale. Hilo huwezi kumlaumu golikipa Musa Kamara kwa sababu ukishakuwa tena ile Jafari Kibaya kapiga impossible angle, umeelewa? Ni impossible angle. Angepiga kushoto kwa golikipa ile sio goli. Lakini alipiga hapa kwa sababu ameona kabisa huyu golikipa huyu mpaka aje kulala chini hapa, mtiale mpira umeshapita. Kama angepiga Jafari Kibaya angepiga juu, lile sio goli. Lakini kwa sababu mpira chini unaenda kwa kasi zaidi. Kwa hiyo alichofanya yeye pale akasema ngoja nipige kwenye impossible angle pale, ndio likawa goli pale. Hauwezi kumlaumu Musa Kamara kwa sababu magoli ya namna hiyo wanafungwa magolikipa wengi zaidi wazuri, umeelewa? Ndio magoli yao kufungwa wale pale. Unaweza hoja yani kwa sisi labda kuwafikisha ujumbe hata baadhi ya wachezaji wetu wa nani klabu ya Simba kama Dibla Mavambo nani Dibla Mavambo Iniesta, kuna nani huyo Edwin Balua, kuna Awesu Awesu, kuna Duchu. Wale ndio waligharimu timu kipindi cha kwanza. Kwa sababu nini? Timu kama ameshaona watu wanachezea nyuma kwa wachezaji zaidi ya 9 pale. Kinachotakiwa ni nini pale? Inatakiwa mchezaji sasa uende mwenyewe pale, ujaribu kumpiga mtu chenga, mtu wa kwanza, mtu wa pili, ukikata kwenye box. Ukikata kwenye box.
Una uwezo huo wa kufanya hivyo?
Uwezo huo walikuwa nao, lakini sasa wenyewe walikuwa wanapiga siku ya pasi. Na uja kuangalia kama huyu Dibla Mavambo huyu Mesia, yani kiwango chake mimi naona kama yani bado kina drop. Sio Dibla Mavambo ambaye tulikuwa tunamtegemea yani kwamba atakuja kuleta challenge kubwa kabisa katika klabu ya Simba. Na kama anaisia clip, kwa sababu nyewe huwa mnaendaga kuwafanyia interview wachezaji kwa kuna media day. Wajaribu kuwaambia, yani kuwaambia kama Dibla Mavambo ajifikirie mara mbili mara tatu kama anataka kweli kweli mwakani aichezee klabu ya Simba, sababu klabu ya Simba ina malengo makubwa zaidi. Kwa sababu yani nimeona kitu kimoja anachokifanya, mimi nimecheza mpira. Huwezi ukawa unachukua mpira hapa kwenye miguu yako.
Umecheza mpira, umeokota mipira
Mimi nimecheza mpira. Mimi nimecheza, yani mimi kwa udogo wangu mimi nikuwa nimecheza nimecheza mpira.
kama karatasi ule.
Sio yani ball kabisa tena ndani ya uwanja tumepandisha ligi nani tumepandisha nani timu ligi nani ligi daraja la tatu sisi. Kutoka la 4. Mimi nilikuwa kuna timu moja ilikuwa inaitwa Iringa Red Eagles. Wewe kujua nenda kachimbue kwenye nani makabrasha TFF.
Namba ngapi ulikuwa unacheza wewe mzee Mwaipaya?
Fullback, yani mimi nilikuwa nachafua eneo lote tu, fullback namba 3, namba 6, namba 11. Na mimi nimefundishwa na marehemu Musa Kiwelu Musa. Alikuwa na coach club ya Lipuli ya Iringa. Baada ana coach ndani Lipuli ya Iringa, ametuangalia msimu wa kwanza sisi tulikuwa tuko daraja la 4. Tunashinda goli 4 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tunapiga goli nani goli 5, goli 6.
Mzee Mwaipaya, mbona sioni mguu wa kucheza mpira hapa?
Dada bwana, yani wewe mimi full ball control hapa nilipo hapa.
Naona mguu hauna uvungu.
Yani full ball control hapa nilipo hapa. Unaweza kapigwa kanzu, tobo, kila kitu nafanya mimi. Umeelewa?
Wewe huyo.
Mimi nimecheza, mimi nimeanza kupenda mpira na kucheza mpira mimi, umeelewa? Kipindi kile hapa kina marehemu Steve, watu hawajui historia ya mpira. Na ndio maana kwenye mpira Tanzania, yani mimi na historia kubwa sana katika historia katika mpira Tanzania. Umeelewa? Mimi nimecheza, nimeanza kupenda mpira, kucheza mpira pale. Hao kina Duncan Butinini wakubwa, kina marehemu Steven Musa wakubwa, kina Chalamanda Saidi, kina Raja nani Raja Burashidi Dabwala. Hao nakutajia hao viumbe hao. Nani huyo?
Hapa umemwacha madevu au hawajui wote hao.
Hajui, yani hamjui hata ndugu yake.
Maana anatoa macho.
Ngoja, hamjui hata ndugu yake Mesia Yasin Abu na Pili. Ampigie simu akamuulize Yasin Abu na Pili ni nani? Amuulize Yasin Abu na Pili unamfahamu Saleh Abdalla Mwaipaya? Wanajua. Na wote walikuwa wanajua kabisa mimi ni kidaraja tunaenda kupiga mpira. Lakini kulingana na kipindi kile cha nyuma bwana mpira bwana, huku unatafuta riziki, unatafuta mpira huku tofauti na sasa. Mimi hata ndugu zangu wote wakana najua mimi nacheza, yani mimi naweza kaja kuwa mchezaji mkubwa. Kwa hiyo nazungumzia vipi? Nikija kwenye Dibla Mavambo, kwa sababu wewe umeniuliza vitu ambavyo nimefukua vitu vingi zaidi. Kwamba Dibla Mavambo uchezaji wake mimi nikiwa kama mchezaji mpira wa zamani siridhiki nao. Kwa sababu nini? Umeelewa? Yeye ndio alikuwa anasababisha, kwa sababu kuna kipindi wale mashujaa walikuwa ulinzi wao ulikuwa unasheki. Kuna watu wameshaingia kwenye box, Ateba anakuwa yuko peke yake pale. Sasa Ilobu mipira ipeleke mbele pale kwenye box pale, Usababishe matatizo mengine yangeweza kutokea, penati, kila kitu tungepata penati kipindi cha kwanza. Lakini yeye anachukua mpira hapa, ana control mpira, anaenda kumfuata labda Awesu Awesu. Sasa unapoenda kumfuata mchezaji wako, unamkaba. Sio umeelewa mpaka hapo? Yaani unatakiwa ukichukua mpira hapa, mpira yani mpira siku hizi umebadilika. Ukichukua mpira, angalia gepo la mchezaji wako yuko sehemu gani, mwekee pasi, akupe pasi, muifungue timu, umeelewa? Au ukiamua sasa wewe usipige pasi, ingia kwenye pachu pachu za box zile kama alivyokuwa anaingia marehemu nani Hamisi Gagalino, umeelewa? Hamisi Tobias Gagalino alikuwa anafuata msitu, yani huo ni fundi wa boli huyo.
Fundi wa boli huyo.
Tena tumemtoa jela huyo. Morogoro.
Mzee Mwaipaya, tukiachana na hayo mengine ya kina Gagalino na Simba yako, tuje kwanza kwenye hili sakata la kasi, maana limezua mjadala mkubwa kabisa. Tumeona wanasheria zaidi ya watano ambao wamepelekwa na Young Africans kule kasi wakishtaki TFF, bodi ya ligi pamoja na Simba Sports Club. Wanasheria watano wote wameshindwa kufua dafu.
Yaani uzuri wa chombo chako cha habari, yani hata unapokuja kunihoji hapa, ilitakiwa uangalie klipu ambazo ulizonihoji kuhusiana na hili swala hili.
Mimi nakumbuka.
Nilikwambia Yanga ile, yani ile barua yao wanayopeleka kasi ni sawa sawa na barua ya Posa. Tumesia Posa Kibwana Shomari, Posa si Dickson Job kwa sababu hajaoa wala kina nani kina Clement Mzize, ni Posa tu ile pale, kwa sababu yani kasi wakienda kuangalia pale, akifungua pale hawataona chochote, ataona bwana, mbona hapa kama kuna mahali kuna nini kuna nini, watarudishia. Nilizungumza kwa maana na watu wa Yanga lazima waelewe hili hapa, umeelewa? Na hisi kidogo kidogo anakuja kuja mandevu umesia, kwa sababu nimemrekebisha sana.
Kakubali kucheza dabi. Madevu kakubali.
Kwanza nimemrekebisha sana mpaka nimempiga msasa, mpaka wanamuona hapa anakaa kwenye media anazungumza vitu ambavyo vinaenda watu wanaifuatilia, umeelewa?
Kaka sawa leo.
Lakini mara ya kwanza, yani nyinyi mngekuwa mnausha clip za huyu hapa, kwanza mngepigwa nyinyi na nani? Au mashabiki wanaofuatilia clip nani media yenu, kwanza mngeweza kupigwa. Kwa sababu mara ya kwanza alikuwa hazungumzi mpira, alikuwa anazungumza ushabiki. Nikamwambia huo unarejea kwenye simu yako. Na hata hii simu alikuwa na Nokia Torch. Nikamwambia kama ukiwa na Nokia Torch usije kuzungumza mpira mbele ya hadhara.
Nokia tochi kama Mnandi.
Mnandi ana chuma kile.
Asi baada ya tajiri kuja juzi.
Sasa ndio chuma. Umeelewa? Mnandi alikuwa ananifuata mimi hapa, tunapekua pale.
Mnandi tajiri kaokoa jahazi. Maana nyinyi mlishindwa hata kumchangia.
Nisikilize Mesia. Ngoja, Mnandi simu hii hapa, unaiona simu hii hapa. Tajiri alikuwa anakuja, yani Mnandi anakuja hapa tunapekua pale.
Anaongea na tajiri hapa.
Sio kuongea na tajiri. Tunapekua, tunaangalia content ambazo inatakiwa tuongee kwenye media. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuambia kwamba nani kwamba hawa Yanga FIFA wameshaubadili mpira. Na nilikuwa narejea kila siku kuzungumza kwamba FIFA, yani FIFA baada ya kuwa fati mambo mengi yalikuwa yanafanyika pale, watu wanaenda kufungua kesi kwenye mahakama ya mbuzi, mpira unasimamishwa, umeelewa? Mtu kanyang'anywa mbuzi wake pale, inafunguliwa kesi pale, mpira unasimamishwa. Tumeona mengi zaidi. Tumeona kuna mwaka mmoja Saidi Maulidi aliambiwa yani uraia, yani uhamiaji wa mnashaka na vibali vyake. Wakasema bwana wewe mbona sio raia wa Tanzania? Akawekwa pembeni pale. Watu waliandamana, wakasema wanaenda Ikulu, mechi haijachezwa. Na mechi ile kwa taarifa na kuibia kwa taarifa. Na kama unamfahamu Leonard Tadeo, nenda kamuulize, alikuwa ni katibu wa Baraza la Michezo Tanzania BMT, na yeye ndo aliahirisha mechi saa 2 wakati alikuwa kanisani. Saa 2.
Tuma message tu. Mechi ya Chelsea.
Yaani message bana, mechi kesho haichezwi. Hawa watu hawajui bado vitu kama hivyo. Ndio maana kuna vitu kuja kuvizungumzia hapa. Tutazungumza hawa mpaka wamesha kushuka daraja hao.
Baada ya majibu yale ya kasi, lakini pia tumeona paka andiko la aliyekuwa mwanasheria wa Young Africans Patrick Simon. Ametoa andiko lakini kupitia mtandao wake wa Instagram, lakini akitaja kama neno wahuni.
Yale kataja viongozi wake wahuni.
Sio viongozi wake, mpira kuna watu wahuni kwenye mpira.
Basi yeye yani yeye aweke wazi tu, umeelewa? Yaani yeye aweke wazi tu kama viongozi wake wahuni au nini, kwa sababu sisi tumesomea China. Na mtu wote akisomea China
Na andiko lake linaonyesha kama Young Africans vile wanaonewa.
sio kwamba kuonewa, kwani kasi yani
Na viongozi wa Young Africans wanapambana sana kupambana na hao watu.
ukitaka kupambana mwesia Yanga Africa kama anataka kupambana yani wanataka kupambana kwa ajili ya maslahi ya mpira Tanzania, umeelewa? Kwanza wamwambie tajiri yao huyo Mesia. Tajiri yao huyo GSM kwanza aidhamini klabu ya Yanga peke yake, asiwabananishe na hawa nani hawa underdog wengine. Kwa sasa tunawachukulia kama Yanga ni underdog tu, ni watu ambao wanakuja tu kwenye mpira. Kwa sababu nini? Huwezi ukaa Yanga klabu kama ni kubwa. Sasa jinsi tunasema ukubwa, huo ni ukubwa wa pua tu, ni unga makamasi tumesikia. Hauna faida yote katika nchi ya Tanzania.
Kwa sababu huwezi kuwa timu kubwa ukawa umeenda unatangaza nembo ya GSM, anaenda Pamba naye anatangaza nembo ya GSM. Sasa unajiuliza, mimi mkubwa kweli, mbona yule pale bwa mdogo kabisa na miaka 3 yule naye kakaikiwa na nini? GSM ana fans wengi yule.
Sasa mzigo, wanaangalia mzigo.
Sio mzigo.
Kwani mzigo anaoingiza Young Africans na wale wengine ni sawa?
Sasa kama ni mzigo ndio tutakachoenda kukifanya, yani hiyo tarehe 25 kwenye fainali. Ile tulikuwa tunataka kulificha kila sasa, tunataka tuanze kuambia nyewe nani shirikisho hapa.
Fainali ya kombe la shirikisho. Mnaenda kufanyaje?
Tunaenda kwa sababu El Flantino atakuwepo, wajumbe wa FIFA atakuwepo, wajumbe wa Ulaya, yani dunia nzima, umeelewa?
Ndio mnaenda kushtaki na nyinyi. Mnaenda kushtaki.
Yani nisikilize sasa, nakwambia sisi ndio tunaijua lugha ya kuongea katika mpira. Tunaenda kumfahamisha madudu yote yanayofanyika Tanzania, na tutaenda kabisa na ushahidi wa hivi vilabu ambavyo GSM anavidhamini. Tutamwambia El Flantino pale aite jopo la uchunguzi Mesia FIFA, tuje kuangalia hawa wanashuka daraja, yani achana kabisa na nania, umeelewa? Tunazungumza kabisa mpaka kwenye bodi yao ya wadhamini kuna baadhi ya viongozi ambao ni mawaziri wa serikali. Haitakiwi kwenye mpira, haitakiwi. Mimi ni mtu wa FIFA, nilikwambia mimi mwanasheria wa FIFA na nilikwambia kabisa ile barua nikamwambia barua ile pale itakuja kutupwa.
Wewe mtu wa FIFA.
Wewe hujaniamini bwana. Lakini nimekuambia simuona imetupwa pale. Nilikuambia FIFA wameshabadili mfumo, yani mfumo wa uendeshaji kwamba jambo la aina yote lilikuwa limewatatizeni katika ligi, mwendeni kwenye kamati ya maadili ya TFF. Mkitoka kwenye kamati ya maadili ya TFF, usipolizika pale, nenda kwenye kamati ya rufaa. Kwenye kamati ya rufaa wakishakupa goa, yani wakisha hukumu ile kesi, chukua nakala yako ya hukumu, nenda kasi kule. Ukienda kasi pale, kamati ya rufaa sasa ile pale, wale ndio wanajua sasa hapa sasa kweli sasa sisi tumeshaambia tushughulikie hili swala hili hapa, umeelewa? Lakini upande wa Yanga hawajapita huko. Na sisi tunasema la mwisho kabisa, mashabiki wote wa klabu ya Simba siku ya tarehe 25, kwanza najua hivi tiketi mpaka sasa, yani zikitajwa kama tiketi za fainali, najua zitakuwa zimeshakwisha, umeelewa? Zitakuwa zimeshakwisha. Mashabiki wote wa klabu ya Simba tunatakiwa tumuoneshe Engineer Hersi kwamba umeingia katika mpira, kuna ni mlinzi wa vilabu barani Afrika, sio mwenyekiti.
Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Kuna mwenyekiti na kuna mlinzi. Ni mlinzi, hawezi kupata heshima.
Mbona umpe heshima yake mzee Mwaipaya? Kwani pale ametajwa yeye mlinzi au mwenyekiti?
Nisikilize, huwezi kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika unavaa jezi ya Kaizer Chiefs.
Sasa moja ya vilabu anavyoviongoza.
Huwezi, nisikilize, naomba nisikilize. Huwezi kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika unavaa jezi ya Orlando Pirates.
Kwani Orlando wako wapi?
Huwezi kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika unaongea na WhatsApp call wachezaji wa RS Berkane wanacheza na klabu yako ya Simba, umeelewa?
Kwani Berkane wako wapi nao?
Nakuuliza sasa Salum, naomba unijibu hapa hapa. Simba klabu sio klabu?
Ni klabu Tanzania.
Iko katika nchi gani? Nani lazima anatakiwa nani apewe kipaumbele zaidi ya nini?
Anamkarimu mgeni.
Nisikilize, nani anatakiwa apewe kipaumbele zaidi?
Kufanya nini?
Yaani kipaumbele zaidi yani katika nchi yake. Mchango wa Simba kuonekana kwenye nani Mesia, kuonekana kwamba tupo tumemaintain nafasi yetu ya 7 ya 6 ngapi, ndio umemsababisha huyu wa mwanzishe tena, yani hicho chenye hicho, yani kama cha kufagia kwenye nani.
Kwa hiyo mzee Mwaipaya unataka kusema kuwa unatamani siku moja kumuona engineer na yeye akivaa jezi za Simba kama anavyovaa za Kaizer Chiefs.
Naomba wala hatumuhitaji avae jezi za Simba. Tunamhitaji kama, ndio maana nakwambia ni mgeni katika masuala ya mpira wa Tanzania. Nimekupa vitu vya nyuma zaidi ambayo ukienda kumpelekea Mike Engineer Hersi hawezi kujua wachezaji hao, umeelewa? Nimekuambia ni mgeni katika masuala ya mpira Tanzania. Kwamba inatakiwa aangalie viongozi wake wa klabu ya Yanga alipita. Tumeona kina Mshindo Msolla pale. Sija kuona kavaa jezi ya timu pinzani yani. Tumeshuhudia kina Male Madega Mesia. Hatuja kuona yani kina Madega amevaa jezi si ya nani ya National Art tunacheza nao sisi. Tumemshuhudia Ngozoma Matunda na kutaja viongozi ambao wakubwa wa klabu ya Yanga ambao walipata heshima zaidi katika klabu ya nani. Tunachomwambia kitu kimoja, tarehe 25 ndio usiku wa kwenda kumwaibisha pale kwenye uwanja kwa Mkapa, kwa sababu mashabiki wa klabu ya Simba tutapigia saluti kwanza. Kwanza El Flantino atakapoingia pale, mashabiki wote watanyanyuka uwanja mzima, watampigia makofi kwa sababu hiyo ndio amri.
Tanyanyuka hiyo unasema wewe.
Ukiona imetolewa amri yani ukiona imetolewa amri katika kijiji cha Mwembe Simba, hiyo imeshatambaa Tanzania nzima na dunia nzima kwamba mashabiki wa klabu ya Simba tutapiga saluti kwa El Flantino kwa sababu kwanza ameipaisha klabu yetu Kwamba Simba nguvu moja imeenda viral mpaka mwekezaji J-Lot Investment kaiona.
Amri hiyo unatoa wewe.
Mashabiki wa klabu ya Simba akiingia Motsepe tutasimama tutampigia saluti. Mashabiki wa klabu ya Simba akiingia CEO Madam Zubeda tutasimama uwanja mzima na tutashangilia. Mashabiki wa klabu ya Simba wakiingia viongozi wote wa klabu ya Simba tutapiga kelele na kuwashangilia. Mashabiki wa klabu ya Simba atakapoingia anayeitwa kwamba mwenyekiti wa vilabu barani Afrika tutazomea uwanja mzima ili mradi yani kumdulisha kwamba kuona kama vipi mpira hauna uadui. Tunakukumbusha wewe siku nyinginewe ujue kuendana na soka la Tanzania jinsi lilivyo.
Mzee Mwaipaya, tugusie kidogo kwa wakati tunamalizia mechi yako dhidi ya JKT Tanzania Ligi Kuu NBC Tanzania Bara.
Tunaenda kumwaibisha pale.
Kuna mechi dhidi ya JKT, mechi inayofuata.
Mechi ya JKT, mechi ya JKT ni mechi ngumu zaidi. Mechi ya JKT ni mechi ngumu zaidi. Umeelewa? Mechi ya JKT ni mechi ngumu zaidi, wana Simba ili waelewe. Na rotation itazidi kuendelea kufanywa. Rotation ya kikosi itaendelea kufanywa. Tunachohitaji kitu kimoja, mnaofanywa rotation na Fadlu Davids, mumuonesheni Fadlu Davids kama nyinyi wachezaji wa kucheza klabu ya Simba. Ni mechi ngumu, lakini tunaenda kucheza. Na mimi najua kabisa tunaenda kukaunti matokeo. Bado tunahitaji ubingwa, tunahitaji ubingwa wa ligi ya Tanzania, tunahitaji ubingwa, umeelewa? Hatuna shaka kabisa mechi itakuwa ngumu, lakini tunashinda. Rotation itafanywa, lakini tunachoomba wachezaji mkumbuke huyu nani wito. Aweso ibebe timu. Wewe nani Barua beba timu. Wewe sijui Duchu bebeni timu, muaminiwe. Sio kwenye mashindano ya Federation imesia hii nani? Hii hapa ya kombe la shirikisho hapa la Azam Federation hili. Mnacheza vizuri, tunawaoneni kabisa mpaka tunapigeni upato kama mpate nafasi. Mnapewa nafasi hamchezi vizuri. Barua umepoteza zaidi ya pasi 7. Kazi angalizo pasi hizo zifanyie kazi katika uwanja wa mazoezi, umshawishi kocha. Tunahitaji nyewe, bado vijana mnafundishika. Chukueni mfano wa Elia Mpanzu, mazoezi binafsi ya kwake yeye. Fanyeni hapo mwende kama Samatta.
Shukrani sana mzee Mwaipaya.
Asante.